Sasa taangalia Handbrake. Funge. Tuende kwenye browser yetu. Nifunge hizi zingine. Handbrake. Handbrake ni kama nilivyosema open source video converter. Utaenda handbrake.fr. Hii link nayo tutaiweka kwenye website yetu, usio na wasiwasi. Utaenda kwenye download na utai download kwa system yako. Kuna Mac, kuna Ubuntu, Fedora. Mimi ni Windows 7, kwa nita download hii hapa. Download itaanza. Nita save file yangu, file yao ya setup. Nitamaliza file ndogo 5 megabytes. Nitaenda kwenye folder yangu ya Tuts. Utakuta hiyo Handbrake, double click. Next, agree, Handbrake. Run Handbrake. Napo okay, achana nayo hii ni kwa vile nishai kuinstall Handbrake kabla ya sasa hivi. Nita click no tu. Okay, utaona Handbrake ni kidogo ina options nyingi zaidi. Kwa hiyo labda sio user friendly kama ya kwanza, lakini inakuruhusu kucheza na settings zaidi za ile video conversion process. Kwa hiyo kama unataka, kabla unaona ile any video converter haileti ya zile results ambazo unataka wewe, unaweza kaja kwenye Handbrake afu ukacheza nazo zaidi kidogo. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kwenda tools, options, hapa kwenye output files, browse, alafu nenda sehemu ambayo unataka output files zako zihifadhiwe. Kwa hiyo kama mimi nitaenda kwenye Tuts folder yangu, naweza kutengeneza new folder, nitaita video zangu, nitachagua hiyo. Kwa hiyo itakapogeuza video zangu itahifadhi kwenye tuts/video zangu. Close. Nitakachofanya sasa ni kuweka video. Utaona hii kwanza haina option ya kudownload video kutoka YouTube. Kwa hiyo kama unataka kudownload video za YouTube, tumia ile kwanza, alafu unaweza ukaziongeza zile video huko. Kwa hiyo kwenye source video files utaona kwanza kwenye folders, kwenye source kuna video files, kuna folders. Kwa hiyo unaweza kuchagua folder nzima ambayo imejaa video ukaiweka humu ndani. Mimi nitachagua video files. Nitaenda kwenye folder yangu, nina hii video ya Big Buck Bunny. Big Buck Bunny ni movie moja ambayo open source. Kwa hiyo hii movie ni bure bure kabisa, na sio bure tu, ni open source. Kwa hiyo hata zile files zilizotumika tengeneza hii movie ni bure. Big Buck Bunny, bigbuckbunny.org, download. Hii ni 3D movie ambayo imetengenezwa kwa kutumia open source software. Kwa hiyo hapo unaweza kai download hii movie. Mimi nime download moja hizi. Na hii movie yangu niliyo download ni M4V file kama unavyoiona. M4V. Kwa hiyo nataka ni convert kwenye MP4 ya iPod, ya iPhone I mean. Kwa hiyo utaona hapa pia kuna upande wa kulia kuna settings ambazo washakupangia wewe. Kwa hiyo kama unataka iPhone 4, chagua iPhone 4, uta double click iPhone 4, itajaza kila kitu kinavyotakiwa kuwa kwa ajili ya iPhone 4. Na hapa utaona kuna options nyingi tu za video, audio, subtitles. Subtitles ni yale maandishi kwa chini, kama labda mtu anaongea na translations zinaonekana kwa chini, the subtitles unaweza ka import subtitles. Yeah, kwa hiyo kwa kifupi ina options nyingi zaidi, kwa hiyo unaweza kucheza na video quality yako zaidi kama unataka. Okay, ukishamaliza set kila kitu, utai add kwenye queue hii video. Utaona kuwa Big Buck Bunny imeongezeka kwenye queue yangu. Nitafunga hii queue.
Alafu nitaenda kui download ile video nyingine tulio download kupitia Any Video Converter, ile video yetu ya YouTube. Kwa hiyo shotgun, kwa sababu nimesahau kidogo ilipokuwa imehifadhiwa path. Okay, tumehifadhi kwenye my documents Any Video Converter YouTube. Okay, kwa hiyo nitacopy hapo, nitarudi kwenye Handbrake, nitaongeza sasa video nyingine, video file, nataka niongeze hii video ya shotgun. Tunaona imeongezeka humu tena. Unaweza ka settings zako unaweza zikawa tofauti na ile ya kwanza. Mimi nitaweka ile ile ya iPhone 4, na add queue kwenye queue. Kwa hiyo utaona sasa kwa video mbili ziko kwenye queue, na ukiwa tayari kuanza kuziconvert utabonyeza encode hapa. Utaona hapa pia kuna option nyingine when done. Kwa hiyo ni kama ile ya kuzima kwenye Any Video Converter, lakini hapa kuna options nyingi zaidi. Kuna shutdown, suspend, hibernate, lock, log off, au kuna quit handbrake. Quit handbrake itafunga tu handbrake wakati ikimaliza. Mimi nitaka do nothing. Unaweza encode kuanza kuconvert video zako. Utaona kuwa inakuonyesha muda uliobakia. Hii ni kama approximate time itakayochukua kubadilisha hizi video. Kwa hiyo hapa ni kilichobaki ni kusubiri tu kungoja ibadilishe video zako. Naam, naona imemaliza convert. Kwa hiyo naona hapa kwenye list imekuwa tupu tena, tafunga tu. Taenda kwenye ile folder yetu tuliposema tu save video, tulipoiambia save video zangu, na utaona kwa ime convert video zote mbili kwenye format tuliochagua, Big Buck Bunny hii na FPS Russia ndio imekuwa hii. Okay, kwa hiyo hiyo ndio jinsi ya kuconvert. Labda tuangalie njia zingine za kudownload video za YouTube. Hiyo ni njia moja kwa kutumia hiyo program ya Any Video Converter. Kama unatumia browser ya Firefox, kuna plugins unaweza kutumia pia ku download video za YouTube. Hizi Firefox add-ons Firefox. Kwa hiyo utaenda Google, search Firefox add-ons. Add-ons ni programs zinazo run ndani au juu ya Firefox. Kwa hiyo unafungua Firefox afu una install ka program ndani yake ambacho katakuwa kana download video za YouTube. Utaenda kwenye add-ons for Firefox hapa. Kuna add-ons za kila aina. Kwa hiyo nahitaji YouTube, search YouTube. Utaona zote hizi, video helper, easy YouTube video downloader, download YouTube video, yani ziko kibao. Kwa hiyo chague moja labda. Tuangalie labda reviews hizi nyingi na nzuri, watu milioni 6 washa install. Tuseme add to Firefox, itaenda kuidownload, itaniuliza kama kweli nataka kuinstall, kwa sababu hapo kuna security risk, kwa sababu una install vitu ndani ya browser yako. Kwa hiyo kama Una install ma virus yanaweza kukuharibia. Na itrust hii, kwa hiyo install now. Kisha install inabidi restart Firefox. Kwa hiyo restart now. Firefox itajifunga afu itaanza tena. Naam, kwa hiyo hapa ishaji install hii video download helper. Ukienda kwenye Firefox add-ons, extensions, chana na hii, utaiona video download helper. Na hapo unaweza kuizima kama unahitaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo twende YouTube. Sijawahi kuitumia hii, kwa hiyo sina uhakika exactly inafanya vipi kazi, lakini ukienda YouTube afu utafuta moja hizi video, Ostrich nest, sijui ni kitu gani hiki, twende tu sasa vibaya kutestia. Okay, naona video inaanza kuplay na kuidownload. Aha, utaona kwanza kimetokea haka kadude hapa, hii icon ya video download helper, na hapa kwenye Firefox yenyewe na pia inatokea video download helper. Kwa hiyo kudownload video na otea tu itakuwa ni hapa, na utaona kuna hii option. Kwa hiyo kunaona kuna video ya option ya download and convert. Kwa hiyo inaweza ika convert kwenye format nyingine pia. Unaweza ka download tu, quick download, nichague download. Nachagua sehemu ya kuisave, nitaisave kwenye folder yetu ile ya tats, kwenye C drive, nitaisave tu hapa, save, na itaenda kudownload. Hii unaweza kaifunga tu browser yenyewe, kwenye download window itaendelea kudownload. Na hii kama unavyoona ni FLV, tena ni flash video. Kwa hiyo kama unataka kuiconvert ni kutumia moja ya zile program zetu, any video converter au Handbrake, na kuiconvert kwenye format yoyote unayohitaji. Okay, kwa leo ndio hapo tumefikia. Asanteni sana kwa kuangalia. Nendeni website yetu efundisha.com kwa comment, maswali na video zetu zingine. Asanteni sana.